Mimi naitwa Julius Mwengera, mkurugenzi wa shirika la Maperese. Shirika la Maperese liko katika wilaya ya Magu, lakini inafanya kazi kwa leseni yake Tanzania bara. Na shirika hili lina miaka 31 toka limeanzishwa kwa ajili ya kuweza kuhangaikia na kuwasemea na kuwatetea, hasa kutetea haki za wazee. Na shirika letu limeshirikiana vizuri zaidi na taasisi mbalimbali kutia ndani serikali kwa ujumla wake, kwa sababu tunafanya nazo kazi na hasa tupo kulenga masuala ambayo yamekuwa akiwasibu wazee kwa ujumla wake. Kwa mfano, swala la haki. Swala haki ni swala pana sana na ni swala mtambuka, lina mambo mengi sana. Tunakumbuka kipindi cha nyuma wazee wengi walituhumiwa kwa kuuawa kwa imani za kishirikina. Tumeshirikiana na serikali kwa ujumla wake, na leo angalau at least wazee wanalala, japokuwa bado vitendo vikingali vipo, lakini si kama ilivyokuwa kipindi cha zamani. Tunashukuru serikali kwa hilo, lakini bado wazee wana mambo mengi wanayokabili. Kwa mfano, tatizo la afya ni swala zito sana kwa wazee, na mara nyingi halmashauri, serikali toa agizo nchi nzima, halmashauri imetengeneza vitambulisho kwa ajili ya wazee, lakini kitambulisho sio bima. Na hivi sasa hii matibabu kwa wazee yanakwenda kwa mfumo wa kwenda kwenye mfumo kwa kutumia bima. Sasa ukienda kale kale kana kutambulisha wewe mzee wa miaka mingapi, kama hapo kitambulisho cha NIDA, lakini hakiwezi kukusaidia uweze kupata matibabu, na kama atakupima basi akakubali kukupima, ukifika swala la dawa basi ukamwambia kwamba dawa hazipo, maana zinahitaji kulipiwa. Sasa tunapokwenda katika bima ya afya kwa wote, hapo ndipo tatizo la mzee linakuja. Na ukiangalia vifurushi ambavyo vimewekwa, sidhani kama wazee wanaweza ku afford kuweza kuviweza. Kumbuka kipindi cha nyuma watu walikuwa wanalipa CHF. CHF 30,000 watu sita, shilingi 5,500, lakini mzee anakosa CHF, anakosa shilingi 5,000. Sasa kifurushi si cha 200,000 au cha 100,000 na kitu, mzee atakiweza namna gani? Sasa unaweza kuona jinsi gani wazee, kama serikali haiwezi kufanya jitihada ya kimakusudi, huenda ikawa ni chanzo cha kufanya wazee wafe. Kwa mfano, angalia vifurushi ukianzia miaka 65 na kuendelea, ambao ni wazee ambao hawana uwezo wote, ndio kifurushi chenye gharama kubwa kuliko cha nguvu ya kati ambao wanaweza kutafuta hela. Kwa sababu kifurushi cha mwisho ni shilingi 612,000, sivyo? Lakini baada ya hapo miaka 65 kuendelea milioni 1 na kitu. Sasa huyu mzee anaitoa wapi, ambaye uwezo wake wa kuzalisha ni mdogo? Anafanya fanyaje? Pamoja kwamba wazee ndipo wanapokabili magonjwa, lakini hapo ndipo serikali ingeweza kuangalia kwamba waliitumikia kiasi cha kwamba wakafikia hatua ya kuugua, wakakosa nguvu, wakapata shida. Wakati serikali inajiandaa kwa bima kwa wote, iliangalia kwa uzito wa ulio mkubwa zaidi. Unaona kauli mbiu ya mwaka huu inayosema kwamba nahitaji sisi tuwaheshimu wazee. Wazee wote waheshimiwe, wapate huduma na kisha wazeeke kwa uzee mwema wenye kuheshimika. Wazee wote wapate huduma. Sasa kauli mbiu hii inayosema kwamba wazee wote wapate huduma ili wazeeke kwa heshima, inamaanisha kwamba mzee atakuwa amezipata haki zake za msingi. Kwa mfano, mara nyingi kuna wazee wengi walikuwa hata wasalimiwi na familia. Mzee anaweza kuamka na wasiende kwenye chumba chake kumuuliza kwamba mzee, habari za asubuhi, umelalaje? Wakaamka kwenda kwa shughuli zao. Sasa mzee anaamka, anapiga miayo, hana mtu kumpikia kauji. Tumetoa elimu hizo katika kwenye jamii, wajue masuala ya uzee na kuzeeka. Kwa uzee na kuzeeka, mimi na wewe na mtu mwingine hawezi kukwepa. Kile ambacho utamfanyia mzee huyu ndio utakachokufanyia wewe. Kwa mzee anahitaji kuenziwa, anahitaji kupika chakula, chakula kiive, anahitaji kupata matibabu, anahitaji kupendwa. Unaona hiyo? Kwa nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna wazee wengi wamekuwa wakilalamika, hadi wamekuwa wakipigwa na watoto wao. Wengine huku Usukumani wanasema kutulijwa, wanafukuzwa katika maeneo yao ya makazi kwa kusema labda kwamba huyu ni mchawi. Kwa mfano kipindi cha sasa hivi mvua haipo, mvua imekosekana kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini wazee ndio wanapata shida kwamba wazee wanairoga mvua isinyeshe. Kwa hiyo wanamfukuza atoke kwenye eneo husika. Kwa hiyo sisi tunasimama kuielimisha jamii isifanye vile, ijue madhara haya yaliyotokea yametokea kwa sababu ya nini, si kwa sababu ya imani za kishirikina. Tayari tumeshaitetea haki ya mzee hapo.